Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia michezo miwili ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, na michezo hiyo miwili imechezwa viwanja viwili tofauti, na baada ya michezo hiyo na matokeo yake, basi msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania umebadilika. Basi moja kwa moja nikakuangazia michezo hiyo, kisha msimamo unasemaje hadi sasa. Msimamo wa matokeo ya leo ya tarehe 23 ya mwezi wa 11 2022. Mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Singida Big Stars dhidi ya KMC FC, ambapo timu ya Singida Big Stars imeibuka na ushindi wa bao 1-0 mara baada ya kuifunga KMC dakika ya 40. Meddie Kagere ameipatia Singida Big Stars bao dakika 40 na bao hilo limedumu kwa dakika zote 90. Na mchezo wa pili ilikuwa ni kati ya Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club, na mchezo umemalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Bao la Simba limefungwa na Mzamiru Yassin dakika 15 na bao la Mbeya City limefungwa na Tariq Seif dakika ya 79. Baada ya matokeo hayo, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania unasoma kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Young Africans Sports Club, wamecheza michezo 11, wana jumla ya pointi 29. Timu ya pili ni Azam FC, wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 29. Yanga na Azam zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Na timu ya tatu ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 28. Sasa kama ulikuwa hujui, issue iko kama hivi. Azam na Simba zinalingana michezo ila zinatofautiana point. So kwa sasa Azam ameipita Simba pointi 1 baada ya draw ya leo, Simba kulingana na michezo na Azam. Sasa Azam anaitangulia Simba kwa pointi 1. Yanga anaitangulia Simba pointi 1, japo Yanga bado anayo michezo miwili mkononi. Sasa Azam na Simba kwa sasa wanatofautiana kwa pointi na wanalingana michezo. Namba 4, Singida Big Stars wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 21. Namba 5 ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo 13, wana pointi 21. Hapa ukitazama Singida Big Stars na Mtibwa Sugar, timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Timu ya sita Mbeya City FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 19. Timu ya saba Geita Gold FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 18. Timu ya nane ni Namungo FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya pointi 15, na timu ya tisa Kagera Sugar FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 15. Namungo na Kagera wanalingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Timu ya 10 KMC FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 14, na timu ya 11 ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 14. KMC na Tanzania Prison timu zote zinalingana idadi ya point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 12 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 11, wana jumla ya pointi 12, na timu ya 13 ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 11. Timu ya 14 ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 9. Timu ya 15 Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya pointi 9. Dodoma Jiji na Polisi Tanzania timu zote zinalingana idadi ya point, tofauti ni idadi ya mabao. Huku timu ya 16 ni Ihefu Sports Club wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 8. Huo ndo msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo yote miwili ya leo tarehe 23 mwezi wa 11 2022. Young African bado ni vinara na huku wakiwa na michezo miwili mkononi. Simba na Azam wanatofautiana point, wanalingana michezo. Azam mbele ya Simba. Simba yuko na nafasi ya tatu kwa idadi ya pointi hadi mechi. Utakuwa na maoni yapi katika matokeo hayo na msimamo? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.